Tunatarajia katika kuanzisha mfumo huu wa ukusanyaji wa mapato kutumia mfumo wa kielektroniki, tunaweza kuongeza ufanisi wa ukusanyaji wa mapato ya serikali na kusaidia maboresho mbalimbali kwenye miundombinu yetu. Kama tunavyojua, serikali dhamira yake kukusanya na mwisho wa siku kuja kuwekeza tena huko huko ambako inakusanya. Kwa hiyo kupitia kuanzishwa kwa mfumo huu tutaboresha ukusanyaji, na baada ya kuboresha ukusanyaji tutakwenda moja kwa moja kuwekeza kwenye miundombinu huko tena. Lakini pili, kuanzishwa kwa mfumo huu kutatoa fursa kwa mteja kuamua yeye mwenyewe kulipa ushuru, iwe kwa saa, iwe kwa siku, iwe kwa wiki au kwa mwezi. Kwa hiyo mtumiaji wa maegesho haya mwenyewe binafsi anaweza akaamua anataka alipe kwa siku, kwa saa au kwa mwezi, ni kulingana tu na uwezo wa kwake yeye mwenyewe. Lakini jambo la tatu, mfumo huu utasaidia wateja kufanya maombi na kulipia huduma kwa njia ya mtandao bila kufika ofisi za TARURA. Hapo hapo ulipo, kupitia simu yako una uwezo wa kufanya muamala pasipo kuwa na safari yoyote na ukaenda kokote kwa ajili ya kulipa. Lakini jambo la nne ambalo ni manufaa, mfumo huu tunautazamia kuwa ndio mfumo rafiki na rahisi na usalama wa mtumiaji wa chombo cha moto ambaye ataweza kuegesha kwenye maeneo hayo. Ana uwezo wa kulipa kupitia simu, ana uwezo wa kulipa kupitia tawi lolote la benki. Kwa hiyo ni yeye tu atakavyoona. Ndugu wajumbe, aidha ninaomba niwafahamishe kuwa kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 3 malipo yote ya TARURA mkoa wa Tanga yatafanyika kwa kutumia kumbukumbu za malipo, yani control number, na hivyo hatutakuwa tena na utoaji wa pesa taslim kwa mtu au kwenye ofisi yoyote. Ndugu washiriki wa kikao hichi na wanahabari, ninapenda kutoa wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Tanga kupokea mabadiliko haya na kuhakikisha wanafanya zoezi la malipo kupitia mfumo huu ili kuondokana na changamoto.
Mapato yote, vyanzo vyote vya mapato vya TARURA. Kwa vyanzo vyote vya mapato vya TARURA vinasimamiwa na mfumo ambao unaitwa TEMIS. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 mwezi Machi, Tanga itakuwa tayari inaingia kwenye mfumo. Na dhumuni kubwa la mfumo huu au kitu ambacho tunaenda kukifanya, tunaenda kubadilisha utaratibu tu ule wa kulipa. Kwa hiyo vitu vyote vilikuwa vinafanyika kabla ya mfumo. Mlikuwa Tanga walikuwa wanalipa parking, walikuwa na kama kuna waliokuwa wanalipa mambo ya cable kwenye barabara walikuwa wanalipa, lakini walikuwa wanalipa cash, si ndio? Sasa hivi tunachokwenda kufanya, tunaenda kuondoa mtindo wa kulipa cash. Utapewa control number, utalipa kwa kutumia simu yako ya mkononi au utalipa kwa kutumia benki, kwa wakala wa benki au kwenye benki yenyewe kwa kutumia control number. Kwa kama utaratibu mwingine wa malipo ya serikali. Nafikiri wote mnajua kwamba utaratibu wa malipo ya serikali sasa hivi tunalipa kwa kutumia control number. Kwa hiyo tunaenda kutumia control number sasa na kwenye kulipa malipo ya TARURA. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa ambacho fedha kwa njia ambayo ni rahisi na ambayo haipotezei mapato serikali. Kwa kutumia control number au njia ya kielektroniki ndio njia ambayo ni sahihi kabisa, ambayo ndio nzuri kwa sasa hivi kuweza kulipa kwa ajili ya kutopoteza mapato ya serikali au kuongeza mapato ya serikali. Kwa hiyo nia kubwa tumeleta tukubadilisha huo utaratibu, lakini pia kuwapa watu convenient na njia mbalimbali za kuweza kulipa, kwa sababu zamani ulikuwa lazima ulipe cash. Sasa hivi tunakuondolea issue ya kulipa cash. Kwa na una siku, ilikuwa zamani lazima ulipe papo kwa papo, lakini sasa hivi una siku 14. Kwa hiyo ndio nia yetu sasa hivi, kuongeza wigo wa mapato, lakini pia kulipa kielektroniki, lakini zaidi kumpa mtumiaji au mteja au mwananchi convenient ya kulipa. Inasema kwenye ile kanuni, kama mtapata mtaona inasema kabisa kwamba ukifikisha siku 14 tunakuchaji 10,000 kama fine. Si ndio? Kama nilivyotoa kwenye mafunzo yangu. Kuna 10,000 ya fine kuanzia siku ya 15. Sawa. Lakini na yenyewe ukiendelea kukaidi kuna 300,000 na kuna mahakama. Kwa hiyo tuna lazima serikali iweze kukusanya ushuru.